Milio ya risasi na hali ya taharuki ndiyo hali iliyokuwa mchana kutwa hii leo huko Sudan Kusini, ikiwa ni siku moja tu baada ya kutokea mashambulizi katika ikulu ya rais mjini Juba, ambapo wanajeshi watano wa gadi ya rais waliuawa. Inaaminika kuwa waliotekeleza mashambulizi hayo ni wanajeshi wa kambi zinazohasimiana nchini humo, ambazo kwa sasa ziko pamoja kwenye kile kinachotajwa kuwa ni serikali ya umoja wa kitaifa. Rais Salva Kiir na makamu wake Riek Machar wamejitokeza mbele ya wanahabari chini ya ulinzi mkali na kutoa wito kwa raia kuwa watulivu.
We were meeting, as we said, to resolve whatever dispute that might have happened these days, and so that we move forward, not to be bogged down in the implementation of the agreement.
This is an interruption to the good process which we have initiated. We want to continue this process of dialogue among ourselves, resolving issues so that the country comes out of the conflict.
Umoja wa Mataifa umetoa taarifa ukionyesha wasiwasi wake kuhusiana na mapigano hayo mapya huko Sudan Kusini. Matukio hayo yanaripotiwa katika hali ambayo leo taifa hilo changa zaidi barani Afrika linaadhimisha miaka 5 tangu lilipojitenga rasmi na Sudan mwaka 2011. Hata hivyo, sherehe rasmi zimefutwa kutokana na ukosefu wa fedha na hali duni ya usalama. Inafaa kukumbusha hapa kuwa vita vya ndani nchini humo vilianza Disemba mwaka 2013 na hadi sasa vimesababisha mauaji ya makumi ya maelfu ya watu na kulazimisha mamilioni ya wengine kuwa wakimbizi. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi.